Kesi namba 112/2018 inayokabili baadhi ya viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wabunge 7 imefika leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kutajwa, na ambapo kesi hii itatajwa tena tarehe 14 huku ikiendelea kusubiria rufaa kutoka katika Mahakama ya Rufaa ambayo itasikilizwa tarehe 18 mwezi wa pili 2019. Katika viongozi hao wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Esther Matiko wanaendelea katika mahabusu ya Segerea kutokana na kukiuka masharti ya dhamana, na kesi hii imetajwa mbele ya hakimu mfawidhi Kelvin Mhina katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Hii ni Global TV Online, update kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Arifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.